Ili kuwa mtu kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Yes, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Woya Fashion? Leo ni siku nyingine tena tunakuletea story kemkem kuhusiana na mastaa nyota mbalimbali wa Tanzania na wa nje ya Bongo. Mtoto wa Ruge Mutahaba anasa kazi kwa Nandy. Imekuwa ni gumzo kwa watu wengi sana hasa katika mitandao ya kijamii na social media zote. Kwa muda sasa kumekuwepo na maswali mengi kuhusiana na ukaribu uliopo kati ya Faustina Charles Mfinanga almaarufu kama Nandy the African Princess na mtoto wa kwanza wa marehemu Ruge Mutahaba ambaye anafahamika kwa jina la Mwachi. Ingawa karibuni Nandy aliweka wazi uhusiano wake wa kimapenzi na marehemu Ruge Mutahaba, na hii ilitokea baada ya kimya cha muda mrefu sana kuhusu swala hilo, hata kukana waziwazi hapo awali kuwapo na uhusiano huo. Wengi wanaendelea kuhoji tu kama ilivyo kawaida ya Wabongo ama Watanzania. Kulingana na msanii huyo ambaye anatamba zaidi kwa sasa kati ya wasanii wa kike wa Afrika Mashariki, ndoa yake na marehemu ilikuwa ilikaribia sana, wakati wowote wangeweza kuifunga, lakini Mungu amemchukua mpenda wake na mja wake, amlaze mahala pema peponi. Tunaomba mpokee Ruge Mutahaba. Lakini kuhusu yeye na Mwachi watu bado wanatunga, na ingawa jibu moja kwa moja halijapatikana, huenda mrembo huyo ameamua kuchukua hatua za haraka ili kuondoa dhana inayozidi kuwepo kuwahusu. Kwa mujibu wa jumbe za mawasiliano kati ya wawili hao Instagram, huenda Nandy ameamua kumwajiri Mwachi kuwa DJ wake rasmi kuanzia tamasha ambalo ataanza nalo Sumbawanga siku ya Idi. Kutokana na hilo, mashabiki sasa wana kiu kikali kufahamu zaidi ikiwa ni kweli Nandy atampa Mwachi nafasi ili ajiinue kimaisha, na itakuwa ni vizuri zaidi kama Nandy atafanya hivyo ili kuweza kuonesha umoja na ushirikiano katika familia mbili hizo. Nashukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia. Langu jina naitwa Jimmy. Moja kwa moja tutazidi kukuletea story nyingi ambazo zina trend, bila kusahau entertainment na news mbalimbali za nje na ndani ya Bongo. Nashukuru sana na kutakia siku njema.